Kauli ni kwamba when Digala speaks, you listen and take a note. Mimi nitakuwa mnyamazaji katika kile ambacho nakiongea Digala. Mimi sitopinga, nakwambia hivyo. Naitwa Lwatan Abdulaziz, karibu sana tuzungumze na Shaffih Dauda. Si mchambuzi tu bali ni mchezaji mpira. Amepiga mwingi hapa, nitakuonyesha video ambazo Digala ameweza kuzifanya. Nyuma ya kamera ni King Mweta. Digala, kwema?
Kwema, niambie.
Unatabasamu, unaniangalia unatabasamu kabisa.
Nafurahi
Unafurahi nini?
kufanya interview na wewe.
Shukrani sana. Nimeona ukicheza mpira. Mimi nilihadithiwa. Shaffih Dauda ni mchezaji mpira mzuri sana, sikuwahi kuona kwa macho yangu. Nilikuwa nikija naona unacheza kidogo unatoka, lakini leo nimeshuhudia tangu mwanzo mpaka hivi sasa ulipotoka. Digala, ukiachana na uchambuzi huu mpira ambao unaucheza ni bahati, ni uwezo ambao unao, ama kipi hasa kinafanya unakuwa mchambuzi na una performance ya hivi uwanjani?
Cha kwanza kabisa nafikiri ukinifuatilia maisha yangu mimi ni michezo, hususan mpira wa miguu. Na ukitaka ufahamu chanzo cha mimi kuwa na sura ya football ni of course foundation ni kuanza kucheza. Nimecheza sana na sio tu nilikuwa nacheza, hata nilipokuwa shule mpaka kwenye ligi za Dar es Salaam hizi nilikuwa nacheza kwa ajili ya ushindani, umeelewa eh? Nina record ya kupandisha timu kutoka ligi daraja ya 4 kuja daraja la 3. Timu mbili, Dafaya ligi ya Ilala tulikuja daraja la 3. Kuna timu moja inaitwa Mashada Temeke toka la 4 kuja la 3. Hapo nazungumzia kipindi niko sekondari ya Tanzania, form O level hiyo. Nilivyokuja A level nikacheza daraja la kwanza mpaka namaliza form 6, nimecheza timu inaitwa Cosmopolitan. Nafikiri unaifahamu vizuri.
Yeah, Cosmopolitan.
Timu ya kwanza kuchukua ubingwa wa Tanzania.
Ndio.
Umeelewa? Hii ligi kuu ambayo tunaishuhudia leo, wakati inaanzishwa, timu ya kwanza kuchukua ubingwa ni Cosmo. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kuichezea ikiwa I mean daraja la kwanza hiyo 2001 hiyo. 2001 2002. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo first division, nimemaliza form 6, nikachaguliwa kwenda chuo. Kwa hiyo unajua baada hapo kuna msemo mmoja wa Kiswahili wanasema mshika mbili moja mponyoka.
Moja umponyoka.
Kwa hiyo nilikuwa sina namna, ilibidi nichague kama ni kuamua kufocus kucheza mpira au ni focus niende na shule. Kwa hiyo ikabidi niingie zangu chuo. Kwa hiyo nikaanza kucheza sasa mpira kwenye mfumo wa vyuo sasa, mashindano ya Shimivuta. Nimecheza na engineer huyu unamuona hapa Elsie. Leo nimefly tumekutana hapa.
Naye anaupiga mwingi.
Engineer yeye akiwa DIT, mimi niko IFM. Tumecheza sana mashindano Arusha, Dodoma, Mbeya. Tumetwangana sana sana sana, umeelewa? Kwa hiyo baada hapo na mfumo wa maisha unabadilika. Umeelewa? Ukitoka chuo of course maana yake kinachofuata ni kuingia kwenye soko la ajira. Kwa hiyo unaanza kufanya kazi taratibu, muda unakuwa unapungua na vipaumbele vinabadilika. Sawa. Kwa hiyo priority ya kucheza inapungua, lakini naendelea kuishi kwenye industry. Kwa hiyo ndo nikageukia upande wa pili wa sasa wa uchambuzi. Kwa watu wengi hawajui kwa nini niliingia kwenye uchambuzi, kwa sababu ya passion nilikuwa nao juu ya mchezo ambayo ilitokana kwanza na kuucheza.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo hivi unavyoona leo unashangaa unasema nimeupiga mwingi. Hapa na sijapata muda wa kufanya mazoezi. Mara mwisho tulicheza mechi kama hii hapa, nafikiri ilikuwa mwaka jana. Ndo baada hapo tukaja tukakutana kwenye mechi ile ya timu ya taifa ya walemavu pale. Ndo mara mwisho. Kwa hiyo na leo nimekuja tena. Nashukuru kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Digala, wakati unacheza mpira ulikuwa unamwangaliaga nani sana? Huwa alikuwa anakuvutia na unasema this is my role model?
Bongo bongo, najua mimi nilikuwa na walimu wengi walikuwa wanatumia sana kucheza left wing kwa sababu natumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo kipindi kile tunakuwa wa kina walikuwa wanatumia sana mguu wa kushoto na wanauasha Tanzania ni Edibily Lunyamila. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wananifanisha na Lunyamila na Nteze John Rungu kama unamfahamu.
Okay.
Alafu nje Ryan Giggs.
Ryan Giggs. Na kweli unaupiga mguu wa kushoto, ukiweka mpira unatii, yani maagizo ambayo unatoa mpira unafuata. Hapa Tanzania kwa sasa hivi tuachane na kipindi hiko. Wapo ambao ma left footer wengi wanaopiga kwa mguu wa kushoto. Nitajie unaowahusudu Digala.
Kwa hapa Na Musiru Shana Shabalala.
Kwa nini?
No.
Tatu huko tumefungwa la tatu, waandishi wa habari. Nani we, Hersi au nani? Tumepigwa cha tatu bwana. Tazama mambo yalivyokuwa. Unashangaa? Wanapiga kama mayele.
Twende bwana. Oya. Hey. Njoo njoo njoo.
Hersi.
Esi.
Umeona engineer? Engineer unaitwa.
Njoo njoo. Wewe nini mjinga wewe?
Engineer.
Nilikuwa nafanya interview hapa na pa historia kwamba leo tunakutana hapa mara ya mwisho udogo nimekunyanyasa sana.
Ah bwana, mechi yao moja walitupatia.
Ila uzeeni huu
Wakatufunga FM na DIT. Wakatufunga mechi ya kirafiki. Sisi hatujafungwa mwaka mzima. Sasa tukakutana nao kwenye mashindano ya vyuo. Muulize kilichotokea. Yao walikuwa na timu. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Asmani nani yule?
kipao.
Central Defender, timu ya taifa vijana. Waulize.
Digala ni pamba hapa.
Tukawaua.
Nilikuwa namwambia alikuwa mvunja kuni. Umeelewa?
Tumalizie, tulikuwa tunazungumza kuhusu Shabalala. Kwa nini unamhusudu sana Shabalala?
No, kwa sababu uliniambia mtu ambaye anautumia vizuri mguu wa dhahabu.
Nyinyi mnaamini kwamba mguu wa dhahabu wa kushoto?
Ni mguu wa dhahabu.
Mimi natumia wa kulia, naamini wa kupandia kitandani.
No, ni mguu mzuri kwa sababu mguu wa dhahabu, kwa sababu ni wachache sana wanaotumia mguu wa kushoto. Na kila anayetumia mguu wa kushoto hajawahi kudisappoint. Na hata mwenye kikuuliza nitajie mtu unamjua anatumia mguu wa kushoto alafu ni mvunja kuni nani?
Basi tumalize hapa Digala. Swali langu la mwisho. Unaiona wapi tasnia ya habari hasa katika habari za michezo? Vijana wapya wanaingia, wanakuwa wachambuzi, wanakuwa watangazaji. Nyinyi watangazaji nguli ama waandamizi, wachambuzi waandamizi, mnaiona wapi tasnia baada ya muda fulani, hasa kwa kuangalia vijana ambao wanafanya kazi hivi sasa?
Cha kwanza kabisa, binafsi mimi ninafurahi ninapoona generation nyingine inakuja, kwa sababu sisi pia wakati tunaanza tuliingia kwenye kizazi ambacho kilikuwa ni tofauti, kwa sababu wakati sisi tunaingia kwenye industry, nitajizungumzia mimi, sifa ya utangazaji ilikuwa ni mtu mwenye sauti nzuri na anayetiririka, watu wako wanasoma kwa kutumia script, sio? Na watu wengi walikuwa vipindi vya michezo vinafanywa mtu mmoja anaweza kamaliza show, kwa sababu akiwa na insert zake, ana script yake, anatiririka, ana link insert inatoka, anatiririka na link insert, anakuja zile international kasha translate, anatiririka, show imeisha. Kwa hiyo ladha ya uchambuzi wakati sisi tunaingia tuliona ndio sehemu ya kutokea, kwa sababu ndio eneo ambalo lilikuwa lina watu, lilikuwa lina watu.
Script kwanza.
Kwa hiyo unapoingia kwenye industry au unapoingia sehemu, lazima utafute sehemu gani unajiposition ili uweze kuwa tofauti na pia uweze kutengeneza nafasi yako, umeelewa? Kwa hiyo ndo tukaanza kuchambua, kwa sababu ndo ilikuwa mwanzoni, lakini bahati nzuri nafikiri tumeinspire vijana wengi. Kwa hiyo sasa hivi wamekuja vijana wengi na wameona, hata naamini hata wazazi wanaona ni eneo ambalo sio la mchezo, umeelewa? Kwa sababu zamani nafikiri watu ambao walikuwa wanafanya hizi ni watu ambao walikuwa wathaminiki naamini katika jamii. Sasa hivi wanathaminika vijana wengi, kwa hiyo nafikiri ni jambo jema na ambacho naweza labda kushauri, sio? Ni kuna changamoto nyingi, umeelewa? Kwa hiyo ni lazima wa focus kwa ajili ya kufanya kazi, yani wawekeze muda, wawekeze rasilimali zao, kila kitu, wahakikishe wanawatafutia maudhui wasikilizaji na watazamaji, kwa sababu wale ndo wafalme, wale ndo wanatufanya sisi tuwepo, na kuwafanya watu wakupoteze muda kukusikiliza, kukufuatilia, ni lazima wewe umejiandaa, umefanya kitu. Na sasa hivi kwa sababu soko ni pana, means za kupata content ziko nyingi, kwa hiyo hakuna nafasi ya kurelax, ni inabidi kupush mwanzo mwisho.
Nikushukuru sana. When Digala speak and take a note.
You listen.
So you listen to, una take a note.
Yeah, unamaliza.
Kwa nini?
Eh?
Kwa sababu ni madini yanayotolewa hapo.
Sijui mimi ni naamini natoa tu kile ambacho nakuwa nahisi natakiwa kwa mtazamo wangu. Kwa hiyo siamini kama ni madini ya mwisho. Unajua tunatofautiana namna tunavyotizama vitu, sio?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikitoa Mtazamo wangu na kuwa na uamini. Kwa hiyo kama akitokea mtu mwingine akasupport, nashukuru kwa sababu tunafanyia watu.
Nikushukuru sana. Mimi naitwa Abdulaziz kutoka Mpenja TV, TV ya Baraka Mpenja. Kijana wako.
Hii ya kwangu mimi hiyo.
TV yetu.
Ya kwetu.
Mpaka wakati mwingine, kwa heri. Naitwa Latan Abdulaziz, nyuma ya kamera ni King Mweta. Kwa heri.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana.
Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.